It's another beautiful day leo tena ndani ya Trending Vibe. Of course tunakuletea matukio yote ambayo yanaendelea kutrendi huko mjini, na kikubwa tu msitaki upitwe na habari yoyote ambayo inaendelea kufanya vizuri huko kwenye social media huko. Sasa leo bwana, nimekuletea habari ambayo ilishika vichwa vya habari sana kipindi hiko kumhusu dada yetu bwana Diva the Boss, ambapo kama unavyojua kwamba Diva ni mmoja kati ya watu wenye mahaba sana, na ndio maana pia akaweza kukiendesha vizuri sana kipindi chake cha mahaba cha huko Wasafi FM, ambapo mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi hapo baada ya kutokea Clouds katika kipindi pia cha mapenzi. Sasa nataka tu nikukumbushe kwamba Diva kabla ya mahusiano na Abdulrazak ashawahi kuwa na mahusiano mengine. Nafikiri hilo watu wengi tunajua, na wale ambao tulikuwa bado hatujaanza kumfuatilia kwa sababu by then alikuwa bado sio famous sana kama ambavyo sasa hivi amekuwa famous baada ya kufunga ndoa na mganga. Unajua hii issue imempa famous sana. Sasa unaambiwa miaka 4 iliyopita Diva alikuwa na date na Kibenteni. Diva alikuwa yuko kwenye mahusiano yale ya kindakindaki kweli kweli na Kibenteni cha miaka 22, wakati Diva akiwa na miaka zaidi ya 30 hapo. Sasa ilikuwaje? Basi stick na mimi hapo, lakini make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Basi bana, unaambiwa huyu dogo alikuwa ni mwanamuziki na of course mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya masuala ya music, lakini hayuko kivile. Sasa Diva akawa ameamua kuingia naye kwenye mahusiano, na sijajua nini kilimvutia kwa sababu mshikaji alikuwa bado kwanza yuko skuli, alafu Diva ndo alikuwa ana provide kila kitu kwa mujibu wake mwenyewe. Ameliafiki hilo na amekubaliana na swala la kusema kwamba yeye alikuwa ana provide masuala ya school fees na nini kwa huyu kijana. Ukisearch katika mitandao ya kijamii jina la Harry Music, nafikiri unaweza ukaliona na ukamuona pia ni mshikaji ambaye anafanya fanya covers na nini. Sasa unaambiwa bwana Diva kilichomkuta kwa huyo kibenteni hatokaa akisahau, na ndio maana akaamua kuachana kabisa na masuala ya vibenteni, na sasa hivi ameamua kutafuta watu ambao pengine wanaendana umri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alipitia maisha aliyoyapitia kweli kweli, na yalikuwa ni magumu, hasa kutokana na yule kibenteni kuwa ni mtu wa kumharasi, kumvunjia heshima, kumhumiliate, yani alikuwa anamfanyia vitu vya ajabu sana. Na mwisho wa siku Diva akaona isiwe kesi bana, kama mbwai na iwe mbwai, kama utaki na mimi sitaki, na unavyotaka mimi nataka pia. So kipindi hiko Diva alikuwa yuko Clouds kule Clouds FM, alikuwa anafanya kazi, lakini mshikaji alikuwa bado yuko chuo. Sasa mshikaji alikuwa anaona aibu sana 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 kuambia hata wenzie kwamba yuko na Diva, alikuwa anaona aibu pia kuweka public kwamba ana date na Diva. Pengine ilikuwa ni kwa sababu ya umri, akawa anaona hapana. Sasa siku hiyo akawa ameenda kwenye interview pale Clouds katika moja kati ya vipindi ambavyo vilikuwa vinaongozwa na kina Dahu, kina Gea. Sasa bro akaulizwa una date na Diva, akaanza kujiumauma na kujikanyaga, mwisho wa siku akakataa, wakati wako kwenye mahusiano na Diva mwenyewe yuko pembeni. Diva siku hiyo alimind na kujisikia vibaya kweli kweli, mwisho wa siku akatoa tamko lake pale pale kwamba hataki tena mahusiano na huyo kijana na amekoma kabisa kudate na vibenteni kwa sababu mara zote wamekuwa ni wasumbufu sana. Of course na huyo kijana naye katika interview aliweza kuulizwa kitu gani ambacho ni changamoto kwa wewe kudate na mtu mzima kama Diva? Wewe ukiangalia wewe ni mtoto na miaka 22, Diva ni mkubwa sana kwako. Changamoto ni nini? Mshikaji akajielezea vizuri kabisa, na changamoto kubwa ambayo alimention akasema kwamba kutokuelewana, kwa sababu Diva alikuwa anang'ang'ania yeye atritiwe kama mkubwa na sio kama mpenzi. So dogo alitakiwa kutokuwa na sauti kabisa juu ya mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa Diva yani. Sasa hiyo kitu ikawa kidogo inaleta mkanganyiko baina ya hawa watu wawili. Mwisho siku ikapelekea dogo kuchoka, lakini sasa alikuwa anashindwa kumwacha Diva moja kwa moja kwa sababu ndiye aliyekuwa anamweka mjini, unajua. Na Diva alipoulizwa kuhusiana na swala la kuchunwa na huyo dogo, akasema kwamba yeye hakuwa anachunwa bali alikuwa anajaribu kumsaidia, lakini baada ya kumsaidia mara mbili mara tatu, kwa sababu siku hiyo amempigia simu anamwomba school fees, wazazi wake hawawezi kuiprovide. Sasa mwisho wa siku Diva aliweza kuilipa ile ada, yule dogo akaona okay, sasa sehemu ya kuichuna si ndo hii. Kwa hiyo akawa anaendelea kufanya vile vile, kila siku analeta matatizo mapya mpaka Diva aka give up. Sasa Diva yeye anasema kwamba hakuwa na mhonga, lakini Kinatokea ni kusaidiana. Sasa kwa kuwa yeye alitake advantage kwamba okay, huyu mimi ananilea, akaanza kufanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Diva hatua aliyochukua sio kuachana naye, bali ni kuvumiliana naye. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa in and out, watu ambao wanagombana sana, watu ambao hawana amani kwenye mahusiano yao. Lakini Diva alikuwa anaonekana kwamba anampenda sana mshikaji kuliko hata mshikaji ambavyo anampenda. Ukiangalia baadhi ya video zao na nini waweza kuwa anajirecord record, Diva mara nyingi ameonekana yeye ndiye mwenye mapenzi sana kuliko yule mshikaji. Alikuwa hana yale mapenzi yale kwa huyu Diva. Sasa changamoto inayokuja hapa ni Diva anapenda kumkalia mtu chapati. Lakini tukiangalia sasa hivi Abdulrazak na Diva wanaishi vizuri sana. Sasa sijui Diva haleti tena ule ubabe wake kwenye mahusiano, kwa sababu yale yalivunjika kwa sababu ya ubabe wa Diva kwenye mahusiano. Sasa mimi naamini sasa hivi Diva atakuwa ametulizwa, na ndio maana watu wengi wakawa wanasema kwamba Diva amerogwa bwana na mganga yule. Ndio maana sasa hivi ametulizwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliweza kuamini hapo awali kwamba Diva anaweza kaingia kwenye mahusiano na Sheikh Abdulrazak ambaye kwa jina lingine watu wanamuita mganga, lakini pia yeye anafahamika kama ni mshauri wa mapenzi, therapist, sijui mwanasaikolojia na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu wamempachika jina la mganga kwa sababu huwa anasomea watu visomo, na mara nyingi watu wanaosomeaga wenzao visomo wanakuaga na hizo itikadi za kiganga ganga. Sasa mwisho wa siku unakuja kuitwa mganga. Lakini sasa Diva akawa ametulia hapo. Nikukumbushe tu kwamba huyu mshikaji alikuwa ni blazameni fulani hivi, unajua wale watoto wa kizamani mlikuwa mnaita masharobalo wenyewe, hata ndo yule yuko vile. Lakini tukija kwa Sheikh Abdulrazak ni vitu viwili tofauti, yani sio vile vitu ambavyo anavipenda Diva. Sasa hapa swali la kujiuliza ni kwamba Diva amependa kitu gani? Je, ni mahaba ambayo yule Sheikh anayezungumzaga kila siku ndio ambayo anaweza kuyafanya kwenye mahusiano yake, au tuseme labda amependa pesa? Sijui kama shekhe kweli anazo, lakini tujiulize hivyo tu kwamba amefuata pesa au amefuata ndoa ama ni nini, kwa sababu watu wengi, wanawake wengi sana wamekuwa wakihusudu ndoa. Yani mwanamke asipoolewa akifika miaka fulani hivi basi anaanza kuhisi kwamba jamani mbona kama anachelewa sana. So huende kawa kuna msukumo umempeleka pale, kwa sababu tunaona kabisa vile sio vitu vya Diva. Diva na vitu fulani vyake vya amazing, kwa sababu alivyoulizwa pia kuhusiana na kupishana umri akasema anapenda mahusiano na watu ambao wamewazidi umri, lakini changamoto inakuja hapo kwenye kusumbua, watoto wadogo wanasumbua sana. Na moja kati ya kitu alichokizungumza kikafanya tuone kwamba kweli Diva ni mtu ambaye anapenda kupelekesha watu. Alisema kwamba huyu ana umri sawa na mdogo wake, yani huyo Harry Music, lakini sasa akijaribu kukumbuka jinsi ambavyo mdogo wake anamheshimu na kumtreat, anaona imekuwa ni tofauti kabisa na huyu Harry Music, hafanyi vile kama ambavyo mdogo wake anafanya. Sasa hapo Wajuba Wakulungwa tukapata jibu moja kwa moja kwamba okay, kumbe Diva anataka kumtreat huyu mwanaume kama mdogo wake ambavyo wanakuwa wanatreatiana huko nyumbani, na ndio maana mahusiano na huyu kijana mdogo kwake yamekuwa ni magumu na mwisho siku yakawa yameshindikana na kuishia hapo. So hiyo ndio historia fupi ya mahusiano yaliyopita ya Diva kabla hajaja kuingia kwenye mahusiano mengine, na mwisho siku akaja kuolewa na Sheikh Abdulrazak. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa, na tukutane tena next time. Bye bye.